Kama team na everybody is involved, kuanzia mimi na benchi langu la kifundi mpaka mashabiki wetu wa Musoma wamekuwa ni a big part, wamecheza role katika hii ushindi leo, manake wote walikuwa involved na ilikuwa ni constant. Yeah.
Wakati nazungumza na wewe juzi ulisema kwamba kikosi cha hao wa Libya pia ni kikosi kizuri, lakini unao uwezo wa kupata matokeo hapa nyumbani, lakini pia na kule ugenini. Kile ambacho ulikizungumza ndicho ambacho umekutana nacho hii leo.
Yeah, ni kile tumepatana. Maana tulijua leo tukipandisha intensity itafika mahali wata crack. Yeah, and that's what we were trying to do. Kuleta tempo ya game ikuwe juu kabisa ili waweze kuchoka.
Na pengine ujio wa mchezaji kama Judika Mafie ambaye kwa muda mrefu hakuwa kwenye kikosi chako na leo amerejea na ameonyesha nini ambacho kwanza kimekushawishi, mchezaji ambaye hukuwa naye kwa muda mrefu kwenye mazoezi, kwenye uwanja wa mazoezi, lakini leo umemfanya kuwa mchezaji ambaye ameanza na amemaliza mchezo.
Judika ni mchezaji wetu kila siku, hata alipotoka alikuwa ameenda ku find his life na tulikuwa tushamsajili kila mahali. So alipokuja nili involve kila mtu. Niliweka wachezaji wote chini, tukaongea pamoja, tukasikizana, Judika leo acha aanze, na tukamweka aanze. Ilikuwa si maamuzi yangu mimi peke yangu, ilikuwa ni ya kila mtu mpaka wachezaji wote. Yeah.
Na mapokeo ya wenyewe ya wachezaji wenzako pamoja na viongozi, na baada ya kushirikiana kujadiliana kuhusiana na Judika ilikuwaje?
Walishukuru sana, walishukuru na kumkaribisha kama brother yetu. Tuzidi kufanya kazi pamoja mpaka siku ile labda tena atataka kutoka. Yeah.
Sawa, na mchezo wa marejeano tutegemee nini kutoka kwa Biashara?
Positive results bado, positive results. Yeah. So thank you, thank you so much.
Sawa, nashukuru.
Nashukuru.